Mtazamaji, na kwa siku ya leo tunaendelea na masomo yetu yanayohusiana na afya. Natumai una afya njema kabisa. Hii ni Erastobe Food Product TV. Tunaendelea kukuletea vitu vizuri ili uweze kukaa sawa kiafya. Siku ya leo nataka nikuelekeze changamoto ambazo zinawakumba wanaotumia samaki peke yake kama chakula chao cha kila siku bila kuambatanisha na vyakula vingine. Kuna watu wanakula samaki peke yake na kwa vile wamekimbia nyama nyekundu, wakisema kwamba nyama nyekundu labda ina changamoto fulani fulani kama tunavyofundisha kila siku. Sasa wao wameamua kula nyama nyeupe tu, yani samaki peke yake kama chakula chao cha kila siku, na wanakula kila siku. Je, hao watu wanaweza wakapata shida gani ama changamoto zipi, na ushauri gani tunatoa kwa hao watu wanaokula samaki peke yake? Na changamoto namba moja ni pamoja na kukosa virutubisho mseto, yaani virutubisho ambavyo ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Unapobezi tu kwenye samaki peke yake kama chakula chako kikuu, basi unakosa vitamini C, yani ascorbic acid, unakosa folate, yani folic acid au vitamini B ya 9, lakini pia unakosa vitamini K, hizo unazikosa kabisa. Kwa hivyo tunasema kwamba ni vizuri ukaambatanisha samaki na vyakula vingine, jamii za mboga mboga, mfano jamii za karoti, pilipili hoho na au cabbage na vyakula vingine, jamii za mboga kiujumla. Kwa unapokula samaki hakikisha unaambatanisha na mboga za majani za kutosha. Usile samaki peke yake kila siku. Lakini changamoto namba mbili ni pamoja na ukosefu wa nyuzi nyuzi ama kamba kamba, tunaita fibers. Na hii itapelekea ukose choo kikubwa, unaona? Kwa hiyo hautapata choo vizuri, unaweza ukapata choo kigumu na vitu vingine vya namna hiyo, kwa sababu samaki peke yake kama mlo si salama kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Utakosa choo kikubwa, na hii inaweza kapelekea matatizo mengi kama bawasiri na kadhalika. Kwa hivyo ambatanisha samaki na mboga za majani ama kachumbari, hii itakusaidia sana. Lakini changamoto namba tatu ni pamoja na kuingiza mzigo mkubwa ama kiasi kikubwa cha zebaki, yani mercury. Mercury ikizidi ni tatizo kubwa sana, hasa kwenye mishipa ya fahamu. Inaweza ikahatarishwa kwa namna moja ama nyingine, hasa wale wanaokula samaki kutoka baharini wanaweza wakapata shida hii. Mfano, ulaji wa samaki kama tuna, swordfish, ukila kupitiliza inaweza ikapelekea ongezeko la zebaki na hivyo ikapelekea shida kidogo kwenye system ya mishipa ya fahamu. Changamoto nyingine ni pamoja na kupata mzio au allergy. Endapo utatumia samaki kila siku inaweza kapelekea changamoto za allergy. Wengine wanapata viupele, wengine wanawashwa mwili, wengine mdomo unavimba, wengine wanapumua kwa shida. Kwa hivyo usile samaki kila siku kama chakula chako, hata kama unakipenda sana. Hakikisha unaambatanisha na mboga mboga ili iende vizuri katika mwili wako. Na changamoto nyingine ambayo inapata wale watu ambao wanakula samaki kila siku kama chakula chao kikuu ni pamoja na kuchosha figo. Hii ni kutokana na ulaji wa protini kupita kiasi ambayo inatokana na samaki. Na protini ikizidi sana katika mwili wako, kila siku protini inaweza ikapelekea shida kwenye figo zako, hatimaye ukapata shida ya figo kwa baadaye, hasa kwa wale watu ambao wana figo dhaifu. Kwa hivyo usipendelee sana kula samaki peke yake kama chakula kikubwa, lakini hakikisha unaambatanisha na kachumbari ama mboga mboga za majani. Hii itakusaidia sana. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza changamoto ambazo huwapata wale watu ambao wanakula sana samaki kila siku kama chakula chao kikuu. Nafikiri umejifunza. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.